Joshua, naona maisha yetu yote yatabadilika pindi tu tutakapooana, tutakapomaliza shule, maanake wewe ni kila kitu kwangu.
Ondoa shaka mpenzi, maana mapenzi yako yamenifanya nisahau kila kitu. Nitakuoa, hiyo ni ahadi yangu na kuahidi. Lakini vipi mpenzi, ulimaliza ile maswali ya assignment uliyoachiwa?
He, tena umenikumbusha. Naomba uniazime simu yako mara moja niyafanye. Joshua, huyu uliyemsave My Queen kwenye simu yako ni nani? Kwa hiyo kumbe mimi kwako ni mchepuko tu.
Alikwambia uende kwenye upande wa message nani? Wewe umeniomba simu kwa ajili ya kufanya assignment na maswali ya darasani, lakini umeenda kusoma message zangu. Eh? Hii tabia sijapendezwa nayo kabisa yani. Afu acha hizo drama zako. Sisi wanaume tunakuwaga na option nyingi sana. Kwa hiyo wewe ni mojawapo tu.
Ni wewe Joshua, mimi nimekupa kila kitu changu lakini hauoni hata thamani yangu.
Tena ukome kunifuatilia kuanzia leo.
Sawa tu. Maria rafiki yangu, acha kulia. Wanaume wa staili hii hawafai kuoneshwa machozi, ila kuna namna ya kuwafanya waliokusaliti wote walipie. Kweli rafiki yangu, hapo ulikuwa na wazo gani? Nilikuwa na wazo. Unaonaje tukienda kwa yule mganga wa kienyeji? Una uhakika kweli rafiki yangu huyo mganga atatusaidia? Ondoa shaka rafiki yangu, yaani yule babu ni mtaalamu haswa.
Karibu karibu sana binti. Naona nimeona machozi yako hata kabla hujaniambia chochote. Naona umekuja kufuata haki hapa, si ndio?
Ndiyo mganga, nimechoka kuumizwa, nimechoka kusalitiwa pia. Nataka mtu yoyote atakayeumiza moyo wangu awe kafara wa mizimu.
Ndiyo, hilo linawezekana kabisa, lakini sharti la kwanza inabidi ule kiapo cha damu. Utaweka damu yako kwenye kikombe, alafu kisha mwanaume yote yule ambaye utakayeingia naye agano la damu atakapokiuka au akikusaliti, basi atachukuliwa na mizimu moja kwa moja.
Ndiyo mganga, tena uchukue damu yangu haraka sana, maana nimechoka huu usaliti wanaume.
Chikasamba sakisewa. Yaani mababu wa mizimu ya garagara huko na misitu ya Andeni, naunganisha kafara hii ya damu iliyotolewa na huyu binti kwa kijana yote atakayeenda kumchezea huyu binti, basi akawe halali yenu, akapate kuwa kafara ya mizimu. Hatimaye kafara yetu imekamilika. Kwa hiyo sasa hapo inabidi kila kijana yote ambaye utakayeingia naye kwenye mahusiano kuanzia sasa, inabidi cha kwanza ufanye naye agano. Hilo agano, unajua vijana wengi wataenda kujichanganya. Kwa hiyo fanya naye agano. Ukishafanya naye agano, huyo kijana akikiuka tu akakusaliti, basi atakuwa ni halali ya mizimu, atakuwa kafara ya mizimu.
Okay, sawa, nimekuelewa.